Makosa matatu unayoyafanya kipindi unajisafisha ukeni, weidha baada ya tendo, kipindi cha hedhi au kipindi tu cha kawaida ukiwa unaoga au umetoka kujisaidia. Tumeulizwa swali hapa, so nitaeleza kwa kifupi sana. Nitakutajia vitu vitatu ambavyo wengi wanakosea kipindi unajisafisha ukeni. Kitu cha kwanza na cha muhimu kuliko vyote ni kwamba uke unajisafisha wenyewe. Yaani una system zake unazozifahamu wenyewe za kujisafisha, haijalishi upo kwenye kipindi gani au umetoka kufanya nini. Kwa hiyo the rest ni pale ambapo labda utakuwa una haraka au unahisi huwezi kuvumilia processes zikamilike za kujisafisha zenyewe. Kitu cha kwanza, kosa wanalolifanya watu wengi ni kutaka kusuuza au kuingiza sehemu fulani ya kidole akiamini yanajisafisha, hususan baada ya tendo na ikitokea ushindi wa mwanaume umefanyika na wale watoto wamemwagiwa ndani. Pale usifanye chochote, usiingize chochote. Nenda chuchumaa, fanya kama unasukuma mkojo. Chukua maji, safisha ukiwa una wipe, sio kwa nguvu, lakini kama unasababisha movement kwenye mashavu ya nje, ili kama unakuwa unakunguta. Zile ni nzito, so zitatoka zenyewe. Usiwe na haraka. Haraka haraka zako ndo zitakufanya uone kwamba unahitaji kuchokonoa hapo ndani. Haijalishi pia kama upo kwenye period, upo sijui wapi, umetoka wapi, utufanye hivyo. Epuka kuingiza kidole. Kitu cha pili, unaweza kutumia maji ya vuguvugu pia, lakini yasiyo ya moto. Na issue ya pili naitaka kusema hapa ni swala la kutumia manukato au sabuni ambazo zina kemikali kali. Tumia sabuni zenye kemikali nyepesi. Sabuni yote iliyoandikwa for sensitive skin au zile sabuni wanazotumia watoto. Ikifaa zaidi usitumie sabuni yoyote. Sawa, kwa sababu sabuni ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavuruga pH ya uke na inaleta shida. Ishu ya tatu au kosa tatu linalofanya watu wengi ni pale ambapo wanajisafisha mara kwa mara. Anataka kwa siku mara tatu mara nne. Inashauriwa kiafya mara hii mara moja. Ikiwezekana usisafishe kabisa, paache patajisafisha penyewe. Mara moja yenyewe iwe ni pale ambapo labda umetoka kuoga then unataka kubadilisha ile nguo ya ndani na vitu kama hivyo. Lakini kama itakubidi basi safisha mara mbili kwa siku maximum. Haipo maana ya wewe kujisafisha sana. Unachokitafuta utakipata. Ukifanya makosa hayo ni kweli utapata fungus na utatumia dawa hautapona. Sababu kubwa ni mbili. Kwanza, utakuwa umebadilisha pH. Ile pH ya tindikali ya 3.8 mpaka 4.5 utakuwa umeitoa, kwa hiyo fungus watakuwa kiholela. Issue nyingine ni utakuwa umeua wale bakteria wazuri wanaolinda fungus wasikuwe kiholela, maana yake watakuwa kiholela. Kwa hiyo kama wewe ni miongoni mwa watu wenye changamoto hiyo, una fungus lakini umetumia dawa hawaponi, hawapotei, una changamoto ya kutoka uchafu au mazingira yoyote ya hatari unayoyapata katika via vyako vya uzazi, usisite kutembelea inbox kugusa linki kwenye biography yangu. Share makala hii, na hii ni Swahili.